الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika darsa au silsila ya darsa za sira tuendelea na kuzungumzia vita vya Tabuk, na tulitaja katika kikao kilichopita kuwa katika ghazwatu Tabuk mwaka wa 9 baada ya hijra hakukutokea vita hivi, bali maadui waliokuwa na mipango ya kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliingiwa na hofu, wakashindwa kuja katika uwanja wa vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kipindi alichokaa, kisha akarudi zake alayhi salatu wassalam Madina. رجع النبي صلى الله عليه وسلم من تبوك مظفرا منصورا. Mtume صلى الله عليه وسلم alirudi kutoka Tabuk akiwa amenusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kafahu Allah jalla wa ala alqital. Allah subhanahu wa ta'ala alimtosheleza kutokamana na vita hivi. Lakini tulitaja kuwa kulitokea tukio la majaribio ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa njiani wakirudi kutoka Tabuk. Na hivi ndivyo ilivyo ada ya maadui wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kuwa mwisho wa kwisha mpaka huwapangia mitume wa Allah kuwaua, na yoyote atakayefuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi atarajie mambo kama haya yaweza kumpata. Kuwa watu wanaposhindwa na hoja, watu wanaposhindwa kukabili hoja kwa hoja, mwisho hutumia mbinu chafu za kutaka kummaliza mlinganizi anayelingania katika haki. Waqa'at hadithatun tahtaju ila ta'ammulin wa waqfatin, kulitokea tukio ambalo lahitaji kulitaamali. Ala wa hiya anna ba'd almunafiqin alladhina kharaju ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hawalu qatlahu. Baadhi ya wanafiq waliotoka katika hivi vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam walijaribu kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittaamaru an yatrahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min ra'si aqabatin fi at-tariq. Njiani kulikuwa na sehemu ya juu hivi, Wakataka kumtupa Mtume sallam kutoka huko juu aanguke afe. Na wao walikuwa wajua kuwa itafikia mahali tutapita njia hiyo, na watu wakiwa wengi kutakuwa na msongamano, sisi tukae karibu naye kisha tumsukume tumwangushe kutoka juu ya ngamia wake, kama pamoja na ngamia wake, haya tummalize Mtume sallam. Huu ndio ulikuwa mpango wameupangilia. Na wakakaa wakazungumza, kila mmoja akasema yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zote anazo kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma balaghu al-aqaba aradu an yaslukuha ma'ahu, walipofika katika ile sehemu iliyo na sehemu ya juu, makan murtafi', njiani, wakataka kutumia njia hiyo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam habari anazo, akhbarahu Allah ta'ala bima yamkurun, Allah amempa habari kwa yale mipango ambayo walikuwa wameyapanga hao wanafiki. فقال صلى الله عليه وسلم: من شاء منكم أن يأخذ ببطن الوادي فإنه أوسع لكم. Anayetaka kupitia kwa chini huko, maana kupitia katika bonde ni bora zaidi, manake ni kupana zaidi kuliko kupanda katika hii sehemu. Njia ya kupanda hii tupungueni, watu waende njia ile. Na Mtume sallam alikuwa yajua, akisema hivyo masahaba watachukua njia ile ambayo Mtume sallam amewatajia, na wale kwa mipango yao watakuja kule juu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam al-aqaba wa akhadha an-nas bi batni al-wadi, watu wakapita kwenye bonde lile, Mtume sallam akapanda kwa njia ya juu. Illa haula, wote watu wameshuka kwa njia ya chini isipokuwa wale waliokuwa wamepanga ile mipango. Ja'u khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuriduna ramyahu min al-aqaba, kapanda malengo ni kumwangusha Mtume sallama kutoka juu aanguke afe. فلما رأوا الناس ابتعدوا عن الرسول صلى الله عليه وسلم تلثموا واستعدوا وهموا بهذا الأمر العظيم والعياذ بالله. Walipoona kuwa watu wako mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, talathamu. Waarabu wana ada ya kuvaa vilemba tangu wakati huo. Hatusemi kuwa ni sunna kuvaa kilemba, lakini ada ilikuwepo ya Waarabu tangu enzi hizo mpaka leo. Kwa hivyo hawa mabwana wakachukua vilemba vyao wakaziba sura zao, talathamu, wabakisha macho, funga wakabakisha macho, jamaa wakafunga wakabakisha macho pia, wakajiandaa kwa jambo ambalo walikuwa wamelenga kulifanya, waliyadhu billah, la kumtupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم حذيفة بن اليمان وعمار بن ياسر فمشيا معه، وأمر عمارا أن يأخذ بزمام الناقة وأمر حذيفة أن يسوقها. Mtume صلى الله عليه وسلم akamchukua Hudhaifa na Ammar ibn Yasir. Hudhaifa ibn al-Yaman akamwambia Ammar, shika kamba ya mnyama wangu muongoze, na Hudhaifa ampeleke yule mnyama, yeye ndo anamsukuma yule mnyama kwenda. Fabainama hum yasiruna idh sami'u wakzata alqaumi min waraihim qad ghashawhum, Katika hali watembea katika mlima kama ule au sehemu ya mwinuko kama ule, mara wakasikia mshindo wale watu waje haraka haraka. Mtume salama habari anazo, jamaa waje na mipango yao. Faghadiba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam minhum, Mtume salama akaghadhibika na kukasirika, akabadilika sura. Faamara Hudhaifa an yaruddahum, akamwamrisha Hudhaifa warudishe hao wasije hivi. Qala Mtume salama akamwambia, waambie, qul lahum an yarji'u ila batni alwadi, waambie washuke kwa njia ya chini kwenye bonde kama wenzao. وأبصر حذيفة غضب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجع ومعه محجل. Hudhaifa akagundua ghadhabu za Mtume sallama kwenye uso wake, akarudi akiwa amebeba kipande hivi cha chuma, hadida saghira. Fastaqbala wujuha rawahilihim wa darabaha biha, akaanza kupiga nyuso za wale wanyama wao wageuke warudi. Wa absara alqaum wa hum mutalathimun, akaona wale watu wakiwa wamejifunika uso. Wala yashuru bidhalika illa lifi'li safar. Hudhaifa alikuwa yufikiria ni kwa sababu safarini kuna vumbi, kuna jua, pengine ndio wameziba uso, hakujua kuwa ulikuwa ni mpango ule. فأرعبهم الله سبحانه وتعالى حين أبصروا حذيفة وظنوا أن مكرهم قد ظهر له. Wale mabwana Allah akawatia hofu walipomuona Hudhaifa amekuja, wakaingiwa na hofu, wakahisi kuwa mipango yao pengine ishajulikana. Faasra'u hatta khalatu an-nas hatta la yu'rafu, wakakimbia wakaingia katikati ya watu ili wasijulikane nani. Hudhaifa akarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Hudhaifa akafanya haraka akarudi akamdiriki Mtume sallallahu alayhi wasallam. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اضرب الراحلة يا حذيفة وامشي أنت يا عمار، nimpige huyo mnyama twende, na Ammar tembea mbele huko. Wa asra'u hatta stawaw bi'a'laha, katembea mpaka wakalingana juu ya kile kilima. Fakharaju min al'aqaba yantadhiruna an-nas, kapita mpaka wakavuka ile sehemu, wakawa ile njia ilikuwa ni fupi zaidi, wakawa wasubiri watu waje. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Hudhaifa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Hudhaifa, hal arafta man haula'i ar-rahat, umewatambua wale jamaa, kile kikundi cha wale watu, kuna mtu umemtambua? Au arafta ahadan minhum, kuna yote katika wale hata mmoja umemtambua? Qala Hudhaifa, araftu rahilata fulan wa fulan, kwa yule mnyama wa fulani nimemjua na mnyama wa fulani nimewajua, wale watu nimewajua kwa wanyama wao. Wa kana dhulmatan ya Rasulullah, na kulikuwa na kiza ya Rasulullah. Wa ghashaituhum wa hum mutalathimun, na nikiwafikia pale mahali nikikutana wao walikuwa wamefunika nyuso zao. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia Hudhaifa, hal alimtum ma kana sha'nu ar-rakb wama aradu, wajua ilikuwa jambo lao ni nini wale watu walikuwa wataka nini wale? Qalu la wallahi ya Rasulullah ma arafna, tukujua kwa nini wamekuja. Qala fa innahum makaru liyasiru ma'i hatta idha ittala'tu fi al'aqaba tarahuni minha, wale walikuwa wamepanga mpaka mimi nikifika juu hivi katika hii sehemu ya juu katika hiki kilima wanisukume waniue, kwa ndio mpango wao. Qalu Hudhaifa na Ammar akamwambia, Awala ta'muru bihim ya Rasul Allah, idhan fanadribu a'naqahum ya Rasul Allah, siuamrishe basi tuwakate vichwa jamaa, tuwakate vichwa. Qala akrahu an yatahaddatha an-nas wa yaqulun, sipendi nachukia isije watu wakazungumza wakasema inna Muhammadan qad wada'a yadahu fi ashabihi, kwa Mtume Muhammad sallam ameanza kuwaua masahaba wake, watu wake. Wasamahum li Hudhaifa, kisha akaanza kumtajia kwa majina Hudhaifa, alikuwa ni fulani na fulani na fulani na fulani kwa majina yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawajui wanafiki wote isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemjulisha. Kwa hiyo katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemjulisha, wengine alimjulisha Hudhaifa radhiyallahu anhu wa arda. Hudhaifa alikuwa akiwatambua sana, na Hudhaifa ni yule ambaye amejieleza kuwa watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallama kuhusu khairi, wa kuntu as'aluhu ani sharri, lakini mimi namuuliza kuhusu shari. Kwa nini? Sema mkhafata an yudrikani, nikiogopea isije ile shari ikanipata. Na yeye ndiye alikuwa a'lamu sahaba bi umuri alfitan, mjuzi katika masahaba wa kujua mambo ya fitna, alikuwa akiyafahamu sana na akiwajua wanafiki kiasi cha kuwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wakati wa khilafa yake alikuwa hamswalii mtu ambaye haswaliwi na Hudhaifa. Amtizama Hudhaifa katika jeneza, akimwona hayuko na yeye hamswalii yule mtu, ajua huu ni katika wanafiki huyu, na Hudhaifa yuwajua. Mpaka mwisho akamfuata Hudhaifa akamwambia, as'aluka billah hal sammani Rasulullah sallam fil munafiqin. Subhanallah. Umar al-Faruq radiyallahu anhu arda ajiogopea nafsi yake kutokamana na nifaq. Amuuliza Hudhaifa na kuomba, niambie Mtume sallam alinitaja mimi katika wanafiki? Qala la. Hudhaifa akamwambia la, hajawahi kukutaja. Wala uzaki ahadan ba'dak, na sitamtakasa yoyote, sitamtakasa yoyote baada yako, yani sitomwambia mtu mwingine, sababu hii ni siri alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa. Wa Hudhaifa akawa awajua, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia uktumhum, ficha hizi habari, baki nazo wewe. Na kweli akaficha hizi habari. Na kuna riwaya sema kuwa samahum li Hudhaifa wa Ammar وقال uktumahum, waliwatajia wote wawili Ammar na Hudhaifa, akasema nyamazeni msiwataje. Na katika baadhi ya njia za mapokezi ya kisa hiki ni kile alichokitaja Ibn Ishaq katika sira yake na Maghazi, alivyokuwa akitaja vita vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أصبح قال لحذيفة، ومتوم سلم alipopambukiwa na asubuhi akamwambia Hudhaifa, ud'u li Abdullah ibn Ubay, ud'u li Abdullah ibn Ubay, nenda kamuita Abdullah ibn Ubay ibn Salul, وأبا خاطر الأعرابي وأبا عامر والجلاس بن سويد بن الصامت، وهو الذي قال لا ننتهي حتى نرمي محمدا من العقبة الليلة. نهون دي aliyesema huyu الجلاس, yeye ndio aliyesema kuwa usiku leo hauishi mpaka tumtupe huyu Muhammad kutoka mlimani tumuue.
Wa in kana Muhammadun wa ashabuhu khayran minna inna idhan la ghanamun wa huwa ar-ra'i wa la aqla lana wa huwa al-aqil. Na ikiwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu ni wabora kuliko sisi, basi itakuwa sisi ni mbuzi na yeye ni mchungaji, na sisi hatuna akili, mwenye akili yeye. Leo tummaliza huyu bwana. Ndio alisimama maneno. Hudhaifa, nenda kawaite wajue habari zote ninazo. Waamarahu kadhalika an yad'u Majma' ibn Haritha wa Malihan at-Taymi, وهو الذي سرق طيب الكعبة وارتد عن الإسلام بعد ذلك. Na huyu aliiba manukato ya al-Kaaba na akartadi katika Uislamu, pamoja na kuwa alikuwa akidhihirisha tu Uislamu na ndani ya moyo wake ameficha nifaq, wal billah. Alikuwa namna hiyo. Kama amarahu an yad'u Hisn ibn Numair وطعيمة ابن أبيرق وعبد الله بن عيينة، هو الذي قال لأصحابه اسهروا هذه الليلة تسلموا الدهر كله فوالله ما لكم أمر دون أن تقتلوا هذا الرجل. Huyu bwana huyu Abdullah ibn Uyayna yeye aliwaambia wenzake, leo tukesheni, mkikesha usiku wa leo tu mtasalimika bakia ya umri wenu. Leo tu hatuna jambo sisi mpaka tumuue huyu bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fada'ahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala lahu, Mtume sallam akamuita akamwambia, waihak ma kana yanfa'uka min qatli law anni qutiltu, utapata faida gani we mimi nikiuawa? Lau kama ningeuawa wewe upata faida gani? Kuna kipi cha maana utakipata? Faida gani utaipata lau kama mimi ningeuawa leo? Faqala Abdullah fawallah ya Rasul Allah la nazalu bikhairi ma a'taka Allah an-nasr ala aduwik. Watu wabaya. Wallahi ya Rasul Allah, hatutawacha kuwa katika kheri maadamu Allah amekupa nusra juu ya maadui zako. Tuko na wewe sisi. Vipi tutakuua sisi? Vipi tutapanga mipango kama haya? Habari zote Mtume salama anazo. Na hawa wako wengi tu. Amwambia innama nahnu billahi wa bika wayahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum. Waapa kwa jina la Allah kuwa sisi tuko pamoja na nyinyi, kumbe hawako katika nyinyi, si katika nyinyi, ni maneno tu wanaoyazungumza. Subhanallah. Ndio maana salaf ukaona wafananisha sana ahlul bid'ah wal ahwa, kuwa tabia zao zimefanana sana na tabia za wanafiki wal iyadhu billah. Na kuna baadhi ya watu pia huwa namna hii, mudhabdhab, la huwa ma'a ahli alhaqi wala huwa yudhhiru nafsahu annahu ma'a ahli albatil. Hayuko yeye na watu wa haki kikamilifu, wala hajidhihirishi kuwa yuko na watu wa batil, lakini ni mtu anayeficha, Allahu a'lam ma fi qalbihi. Wako hao mudhabdhabin. Na hii si tabia ya Muislamu, hatakikani kuwa namna hii, ni tabia ya wanafiki wal iyadhu billah. Wako watu wengi. Mtu leo asiseme leo hakuna wanafiki. Ikiwa alikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallam, leo atashindwa kuwepo? Wakati Uislamu umekuwa dhaifu leo, watu wamekuwa madhaifu katika dini yao, wasikuwepo. Na waweza kumwona mtu ana alama nyingi sana katika alama za nifaq, lakini hakuna kama yeye anayejitakasa na kunyoshea wenzake kuwa ni wanafiki. Wangapi? Wewe tizama kwa mfano hadithi inayoeleza alama za nifaq, nifaq al-amali, nifaq ya vitendo ambayo haimtoi mtu katika Uislamu, lakini ni hatari. Maana hivi vitendo vinaweza kumpelekea mtu kwenye nifaq ya i'tiqadi, mwisho ikamtoa katika Uislamu, wal billah. Idha haddatha kadhaba, waongo wamejaa walioje leo. Waongo, mtu katika biashara zake mrongo mkubwa, kadhab, utapeli ndio maisha yake, aishi katika utapeli tu, amtapeli huyu amtapeli, wallahi wallahi, tumia viapo kama vile walivyokuwa wanafiki, wal billah. Wa idha wa'ada akhlafa, Akiahidi avunja ahadi. Wangapi? Nitakulipa siku fulani, wallahi alazim nitakulipa siku fulani. Ikifika tarehe ya kushikia simu. Biashara tu, mambo kidunia. Wa idha tumina khan, ni wangapi makhain wamejaa leo katika mujtama, wal billah, mpaka kiasi cha kuwa hakuna tena kuaminiana leo. Hakuna mtu kumwamini mwenzake, ngumu sana. Kwa nini? Khiana zimezidi sana. Sasa waweza kumwona mtu kama mfano sifa hizi tatu zote anazo, sifa zote hizi anazo, lakini pamoja na hayo anyosha watu vidole, mnafiki yule. Na mimi ushangaa sana ukamwona mtu wa bid'a, ye mwenyewe mzushi, khurafi pengine ama sufi hivi, ana bid'a kubwa kubwa, eti pia kisha anyosha kidole tu wale mawahabi wanafiki wale. La ilaha illa Allah, sallallahu alaihi wasallam. Asionekane yule anayesema ana uhibbu alyahud kuwa ana nifaq, wal iyad billah, kisha nyoshe kidole mtu wa sunna mbele yule munafiki. Kwa hii tabia hii walikuwa nayo wanafiki wakati ule wa Mtume sallam, na Muislamu atakana ajitakase nafsi yake kutokana na tabia chafu kama hizi. Ria, watu leo wamekuwa pinda ria, kitu kidogo tu hivi apige picha. Uko wapi? Niko msikitini na swali. Amekwenda kufanya ibada ya umra, picha. Fanya nini? Afanya umra, asambaza kwa watu, watu wamuone. Ni mtu aishi na ria. Na sasa hivi imezuka ile mpya ile, wavuta video katika kila jambo unalofanya, yeye ajivuta video. Sasa hivi nanunua hivi, nanunua mbahazi, sasa nanunua maandazi, na sasa nanunua chapati. Kila kitu anachokifanya ajivuta tu picha tu, video avuta, tembea. Kisha kwa mimi sifanyi ria bwana, hivi ndo naingia msikitini hivi. Baba we, kama huku sikujionyesha, kujionyesha nkupi tena. Hasa mtu aishi maisha yake na ria, kisha yeye si munafiq masha Allah, wala hana alama za nifaq, wala hana tabia za wanafik masha Allah, hakuna kama yeye. Yeye anyosha wenzake vidole, we mnafiq, we mnafiq. Wallahu almusta'an. Mtume sallallahu huyu bwana alipotoa sababu alizozitoa akamwacha. Faqala ud'u li Murrata ibn ar-Rabi' wa huwa alladhi qala naqtulu al-wahid al-farda fayakuna an-nas 'amma biqatlihi mutma'innin. Huwa sema tutamuua mtu mmoja alafu watu wote watapata utulivu tukishamuua huyo. وقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحك ما حملك على أن تقول الذي قلت. Ole wako, kipi kilichokubebea wewe kuyatamka yale uliyotamka? Kwa nini useme hivyo? Faqala ya Rasul Allah in kuntu qultu shay'an min dhalika innaka la'alimun bihi wama qultu shay'an min dhalika. Ikiwa ninasema basi ya Rasulullah wewe ushapewa habari wajua, lakini mimi sikusema sikusema. Na subhanallah, Mtume sana amtajia maneno yake vile vile alivyosema, kisha bado yakataa, sikusema mimi hivyo. Kama ningelikuwa ninasema kweli ungelikuwa wajua, si hayo wayaona yajulikana na wewe uliyasema, lakini unasema sikusema. Mtume sallam akawakusanya, fajamaahum wa hum 12 rajulan, watu 12 wale waliopanga kumuua. Wa akhbarahum biqawlihim sallallahu alaihi wasallam, kisha kila mmoja Mtume sana akamwambia mulikaa wewe ukasema hivi, na wewe ukasema vile, na wewe ukajibu hivi, na wewe ukasema hivi. Nyote nyinyi kila mmoja anajua kila alichokisema, wewe na wewe na wewe, watu 12. Hakuna mtu anayejua hizi habari, wao peke yao. Mtume sallam yuko na wao. Mtume sallama Allah alimjuza yote waliyosema, wakayakanusha, kataa kuwa hawajasema. Subhanallah, Allah akawafedhehesha na Qur'an aliyoiteremsha itakaosoma mpaka siku ya Kiyama. Yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu Wanaapa kwa jina la Allah kuwa hawajasema, na kweli walitamka neno la kufuru na walikufuru baada ya kudhihirisha Uislamu, na walikuwa na jambo wanalotaka kulifanya hawakuweza kulifanya, hawakufikia kulifanya. Wama naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli ila akhir al-ayat, akhir al-aya. Hawa ndio waliokusudiwa, walikuwa na malengo ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akayavunja malengo yao kama haya. Kuna jambo ambalo walilifanya wanafiki kabla ya kuondoka kwenda katika vita vya Tabuk. Jambo lenyewe ni kujenga msikiti. Wanafiki pia wamejenga msikiti ambao katika tarehe ulijulikana kama Masjidun Dhirar. Tutaeleza biidhnillah taala kuhusu huu msikiti unaojulikana kama Masjidun Dhirar kama ulivyotajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba. Na msikiti ili uitwe Masjidun Dhirar huwa utakikana uwe na sifa gani? Kwa sababu la shangaza leo eti makhurafi waita misikiti ya sunna Masjidun Dhirar. Sasa tutataja zile sifa kisha muone misikiti gani ndio Masjidun Dhirar kama ilivyo katika kitabu cha Allah. Kisha alafu Waislamu mpime wenyewe, utajua huu ndio Masjidun Dhirar ama ni huu ndio Masjidun Dhirar. Hayo insha Allah taala tutazungumzia katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.